Wanawake hapa nchini wametakiwa kuacha tabia ya kutunza fedha katika vibubu, badala yake waweke fedha katika taasisi za fedha zikiwemo mabenki kwa lengo la kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku. Kuhifadhi fedha katika vibubu sio tabia nzuri, kwani kunaweza kutokea hata ajali ya moto katika nyumba unayoishi kwa bahati mbaya, na hivyo kupoteza fedha zako kwa kuungua, tofauti na unavyoweka katika mabenki. Hayo yamesemwa juzi na meneja biashara wa benki ya CRDB wilayani Kahama, Dorcas Ngoye, wakati akiongea na MOHAB TV ofisini kwake, ikiwa ni moja ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani wilayani Kahama.
Kuna vile viboksi fulani unavichukua, unavinunua mfano sokoni au wapi, wanaviweka nyumbani, wanakuwa wanadondosha hela kwenye vile tunaita vibubu. Kwa hiyo kule ni hatari sana na sio salama, maana pesa zinaweza labda inaweza katokea janga la moto, nyumba ikaungua na zile pesa zikawa zimeungua, au mtu akaja akaziiba na zile pesa zikawa zimetoweka. Lakini ukiweka hicho kibubu ndani ya benki ya CRDB ukawa unajiwekea pesa yako kidogo kidogo, kwanza kabisa unakuwa umeweka sehemu ambayo inakuwa ina usalama, na pia unapata ongezeko la asilimia fulani kulingana na pesa iliyoko kwenye nini, kwenye ile akaunti yako.
Hata hivyo, meneja huyo biashara CRDB ametoa wito kwa wanawake wilayani Kahama kuhakikisha kuwa wanapigana katika kazi zao ili kuweza kukuza biashara zao za kila siku na kusoma ili kufikia malengo ambayo wamejiwekea baadaye.
Wakina mama na washauri, kwanza kabisa waweze kuwa wajitahidi kupigana katika sekta zao binafsi wanazofanya biashara, na wale ambao bado wako wadogo waweze kujitahidi katika kisomo, waweze kusoma na waweze kufikia malengo yao. Tusidanganyike katika sehemu mbalimbali huku tunakokutana nao huko mtaani, basi tujikite na biashara zetu, tujikite na elimu, maana elimu ndio kila kitu, na biashara zetu tukizisimamia kwa pamoja.
Changamoto tunayokutana nayo sisi kama wanawake kwenye vikundi kule, mara nyingi wanawake tunakuwa tunafanyaje, tunadhulumiwa. Mtu mwingine anapotea na pesa zote anaenda nazo, unaona, mnabaki hamna, mnalia tu, unaona. Mwenzenu anasema hela nimeibiwa ndani, walikuja wizi, kumbe yeye mwenyewe amefanyaje, ameamua kuwapiga changalamawe, unaona. Lakini faida nyingine tena nzuri ya kuweka hela benki, hapo zinakaa kwenye usalama zaidi kulingana na kumpa mtu mnamwamini tu, lakini naye kumbe hajiamini, hana uaminifu. Kwenye vibubu mimi nasema haina faida. Kwa sababu gani? Hivyo vibubu mimi nikipata shida nitatamani pale pale nikafanyaje, nikanyomfoe, au nitakunguta kunguta nitafute hela nifanyaje, nitumie. Lakini kama benki hapa naweka mwaka mzima mpaka itakapofika tena yule mwaka mwingine ndio nafanya inachukua. Lakini kwa ndani kule nitakuwa na ushawishi tu nichukue kale kahela kangu nikatumie.
Changamoto ambazo tunakutana nazo hasa sisi mamalishe, kwanza kabisa kuna wale wateja unakuta amekuzoea, anaweza akaja labda na wageni akala akaondoka na asikupe pesa, na ukimuuliza anakuambia bana, mimi si huwa nakuja kwako kila siku nitakuletea. Changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo sisi mamalishe, hata kwa wafanyakazi wetu, yani wale wafanyakazi ambao tunawaajiri wanaona kama yani ni kazi ya kawaida sana, hawako smart kabisa kwenye ile kazi, kuona kwamba hii ni ajira kama ajira nyingine.